Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo mtu wa Mungu nikusalimu kwa jina la Yesu, na ninataka nikufundishe siri 12 zitakazokufanya mtu wa tofauti sana na wengine kwa jina la Yesu. Safari ya maisha ya watu wengi duniani wamejikuta hawawezi wakapiga hatua kuwa watu wakuu, kuwa watu nyota na watakaofanikiwa sana. Ila leo nataka nikupe siri 12 zitakazoweza kufanya mtu wa tofauti sana na wengine na ili uweze kubarikiwa kupitiliza. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lakini pia ukisoma Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hizi siri 12 zimebadili maisha ya watu wengi, na wewe leo zitakubadili ukisikiliza, ukaamini, ukaanza kuziishi. Cha kwanza, tafuta hekima kuliko kitu chochote duniani. Kusoma Yakobo 1:5 inakwambia asiye na hekima au aliyepungukiwa na hekima aombe hekima. Mungu anayetoa kwa ukarimu na aombe bila kukemea, na aombe kwa imani, maana asiye na imani kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Leo anza kuomba hekima. Hekima ilikuwepo kabla ya kuwepo misingi ya dunia. Hekima ndo stadi wa kazi wa Mungu mwenyewe. Hekima ndo njia pekee ya kuweza kushinda ulimwengu na kuishinda hekima ya dunia. Lakini kitu cha pili ni maarifa. Maarifa na busara. Kusoma Hosea 4:6 anakuambia hivi kwamba siku zote watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu kwa sababu hawana maarifa ya kiroho wanaangamizwa, wanarogwa. Watu kwa sababu ya kukosa maarifa ya mahusiano au ya biashara au ya kazi, leo maisha yao hayafai. Leo nataka nikukumbushe na nikufundishe kwamba anza kutafuta maarifa. Mimi nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Kuna ujuzi mbalimbali, kuna maarifa mbalimbali unayahitaji, kwa sababu usipokuwa na maarifa fulani kwenye maisha utakosa vitu fulani au utaangamizwa na vitu fulani. Ndio maana hizo zote tunasema ni karama au vipawa vya Roho Mtakatifu: hekima, maarifa. Kwa ukimwomba Mungu, ukaomba Roho Mtakatifu nisaidie, nahitaji hekima, nahitaji maarifa, nahitaji busara, nahitaji akili, nahitaji uelewa, ndugu yangu, utaanza kuzidiwa na hayo mambo yote. Lakini kitu cha tatu ni ujuzi na ubunifu. Watu wengi duniani kwa sababu ya kukosa ubunifu leo wameishi kama watu wa kawaida. Lakini ukiangalia vitu vingi ambavyo vimekuwepo duniani ni kwa sababu ya ubunifu. Mungu alipotuumba alitupa mfano wake, alitupa nguvu, akili, fahamu na maarifa. Sasa kitu cha kushangaza, watu wa Mungu wale wale ndo wanazidiwa hata watu wa dunia. Lakini Mungu kipindi anaumba dunia hii, Mungu kipindi anaumba chochote kile hapa duniani, alikuwa ni mbunifu, alikuwa na hekima, alikuwa na ujuzi. Kwa hiyo unahitaji ujuzi ili uzidi kufanikiwa. Ukifuatilia vizuri leo ambao wamekuwa ni mabilionea wakubwa au wale watu ambao unakuta wanamtumikia Mungu kwa roho na kweli na Mungu kweli anaonekana, ni watu ambao wanatafuta ujuzi wa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini pia kujua siri za mambo ya duniani hapa, ili waweze kuwa wabunifu na namna ya kuweza kubadili ulimwengu, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Unachotakiwa kama Mkristo au mtu unayemwamini Mungu, usikubali kufa maskini, usikubali kulala, usikubali kushindwa na watu wa dunia, kwa sababu wewe unaushinda ulimwengu. Lakini kitu cha nne ni kumtanguliza Mungu, kuwa ni mtu wa rohoni. Watu wengi duniani hatumpendi Mungu, tunajifanya tunampenda lakini hatumpendi. Kumbuka Mungu anasema tumpende kwa moyo, akili, fahamu, maarifa na mawazo yetu yote. Lakini watu wengi, kuna vitu hapa duniani vinatutawala na moja kwa moja tuko tayari kumwacha Mungu. Ndio maana watu wapo tayari kutoa kafara, Watu wapo tayari kuloga, wapo watu tayari kuiba, wapo watu tayari kutapeli, wapo wengine wapo tayari kulawiti, kwa sababu Mungu hayupo ndani yetu, neno lake halipo ndani yetu. Leo ni lini utaanza kubadilika? Ni lini utaanza kuchukua hatua? Ni lini utaanza kuwa mtu wa rohoni, kusoma Biblia, kuomba, kutafakari neno, kuishi maisha matakatifu, kuacha mambo ambayo kihalisia hayatokufikisha popote. Kama kuloga umeloga sana, kama kuiba umeiba sana, kama kuzini umezini sana, kama kufanya uasherati umefanya sana. Lakini nataka nikuulize rafiki yangu, hayo yote yamekuongezea nini? Kwa hiyo anza kuwa mtu wa rohoni kama unataka kuwa mtu wa tofauti na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano, acha dhambi, anza kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Isaya sura ya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba mkono wa Mungu si mfupi usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wake. Ili utukufu wa Mungu urejee, acha dhambi rafiki yangu, anza kuwa mtakatifu. Sita, soma na kutafakari neno kila wakati. Kitabu cha Mithali kinasemaje? Kwamba kutafakari neno la Mungu kunaleta mema. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yoshua 1:1 mpaka 8 anakwambia usipoiacha torati yake, ina maana Biblia yake, moja kwa moja utafanikiwa sana kila uendako. Lakini pia soma Zaburi ya kwanza, anakwambia yule anayetafakari neno na kuacha njia za kipuuzi au njia za watu wasio wa kimungu, ina maana huyo atafanikiwa na atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji. Lakini pia kusoma kile kitabu cha Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 5 kinaonyesha wazi wazi kwamba ndani ya neno kuna nuru. Lakini Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 15 mpaka 20 unaonyesha neno la Mungu ni upanga wa kuweza kukusaidia. Lakini kitu cha saba ni kuishi duniani kwa ukamilifu kama mtu atakayekuja kuulizwa. Lazima ujue siku ya mwisho utaulizwa, ulipewa uhai, ulipewa 1 2 3, ukapewa hekima, ukapewa maarifa, ukapewa pumzi, umeifanyia nini? Kwa sababu Mungu alipotuumba duniani, alituumba tumiliki, tutawale, tufanikiwe, tueneze ufalme wake hapa duniani, na ili tuweze kueneza nguvu ya Mungu duniani. Lakini wewe umefanya nini? Umeufanyia nini ufalme wa mbinguni? Kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, anakuambia ufalme mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa wewe mapenzi ya Mungu umeyaishi vipi hapa duniani? Anza kujichunguza na kujiuliza. Cha nane, maono na ndoto. Tafuta kuwa na maono na ndoto, na pambana kujua maono ya Mungu na ndoto ya Mungu kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Yakobo, Yohana, yamini Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, anatuonesha Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Lakini pia kitabu cha Mithali kinasema kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo unapotafuta maono, moja kwa moja unatafuta kumjua Mungu zaidi na kumtumikia. Lakini kitu cha tisa, fanya vitu vya tofauti. Usipende kuiga watu, fanya kitu cha tofauti. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini kila mwanadamu amepewa tofauti. Ndio maana hata dole gumba lako ni tofauti na la mtu yeyote duniani. Kwa hiyo basi, Mungu anahitaji varieties, anapenda vitu vya tofauti, na wewe jifunze kufanya vitu tofauti. Sisemi muda mwingine una uwezo wa kuiga kitu kutoka kwa mtu, lakini kifanye kwa jinsi ya tofauti. Ni biashara fulani, ni huduma fulani, ni utumishi fulani. Usipende kuwa ni kopi ya mtu, bali fanya kitu cha tofauti, ongeza ubunifu. 10, tawala hisia zako, hasira yako, kiburi chako na majivuno, kwa sababu kiburi hutangulia maanguko. 11, tembea kwa imani bila kuogopa chochote, maana Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini 12 na mwisho, tembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu kila wakati, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayetuombea, anayetuongoza, anayetutangulia. Mwambie Roho Mtakatifu, nakupenda, Baba yangu nakupenda, Yesu wangu, I love you, you are my lovely. Kumbuka wewe bila Mungu usingekuwepo. Ni kweli Unaishi, unaona unaishi, lakini pumzi ya Mungu iko ndani yako. I love you. Kuna vitabu na ushauri nchi.